Inayoingia ndani ya benki ni shilingi 450,000. Nawalipa nesi, msaidizi wake na mfanyakazi wangu shilingi 370,000. Maisha ya ulemavu ni ghali, kwa kweli sikutarajia. Nina wanangu watatu. Wa kwanza anamaliza darasa la 7 mwaka huu, wa pili anaishi na bibi yake, na wa mwisho yuko darasa la pili. Yule wa pili yuko darasa la 4. Hawa wanasoma primary za kulipia. Wote nawalipia shilingi 200,000 kila mmoja kwa temu 4, kwa maana kila temu ni shilingi 400,000. Hizo shule za temu 4 za kwa mwaka. Kuna gharama ya chakula, vifaa vya wanafunzi, gharama zao ndogo ndogo. Kifamilia pamoja na chakula. Kwa kweli kwa mwezi nakwenda 750,000 mpaka 900,000. Sikuwahi kufikiria kutumia hela kama hiyo kwa mwezi, lakini kwa sasa natumia. Kwa mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kulala na njaa na familia yangu. Ila kinachoniokoa ni mafunzo niliyopewa South Africa. Na kunywa kwa siku lita 10 za maji. Chakula ninachokula huwezi ukaamini, hata mtoto mdogo hali kama ninavyokula mimi. Ni kidogo sana, na hiyo ni kutokana na mafunzo niliyofundishwa. Sikuwahi kutarajia nilipokuwa napita barabarani naona watu wanaomba, nikawa nawasaidia. Sikuwahi kukata tamaa kumsaidia mtu yoyote. Na mimi katika kifo changu, sorry, katika maisha yangu na katika ile ajali yangu, kilichoniokoa ni msaada kwa yatima. Niliweka mbele sana kusaidia yatima. Nilikuwa na yatima wangu wanne, nimewalea mpaka wamemaliza form 4, na mwingine amemaliza form 4 mwaka jana. Mmoja anafanya kazi kampuni ya Tigo. Sasa nimekuwa ombaomba mpaka watu kadhaa, siwalaumu, wamechoka, hawapokei simu wala kujibu SMS. Sio siri, watanisamehe kidogo ndugu zangu, wamenikimbia. Waliobaki ni marafiki wa kweli, wameniingiza katika familia zao. Hali yangu ni mbaya sana kiuchumi.
Sina uwezo wa kulipia nyumba kwa gharama zozote zile. Mimi Athumani nilikuwa naomba Watanzania watakaoguswa wanisaidie. Kubwa zaidi ni nyumba, na ushauri wa madaktari waliniomba nisiishi mbali na mazingira ya hospitali kulingana na hali yangu. Nashukuru TSN waliniweka pale Sinza, ilikuwa ni karibu sana kuja mjini ni shilingi kwenda hospitali Muhimbili pale ni shilingi 15,000. Ila tunasikitika sasa hivi ni mwezi wa pili sijaona gari ya TSN ikinifuata kunipeleka Muhimbili. Ni maelezo mazuri tu, wanasema gari wana upungufu wa magari na gari nyingine ni mbovu. Kuna watu binafsi, marafiki zangu wanajitolea, nawapigia simu, wananichukua, wananipeleka. Naendelea kuomba tena kwa makampuni, mashirika, wizara yoyote ile, Shirika la Nyumba la Taifa NHC, watu binafsi, serikali na taasisi yoyote watakaoguswa na kilio changu, na waomba wanisaidie kwa njia yoyote. Nimeondoka nyumbani jana baada ya kikao, nimewaambia nitawapa jibu Ijumaa, kwa sababu katika maisha yangu yote sikuwahi kujua kama notice nalipiwa. Kumbe kwa sasa hivi notice nalipiwa. Walichoniambia wao, notice imekwisha, na wakaniambia katika mkataba wako kampuni ilikuwa inakulipia 400,000 kwa mwezi, wewe tunakupunguzia 350,000 na tayari umeshakaa mwezi mmoja umekwisha. Nikamwambia sawa, nimewasikia, jibu nitawapa Ijumaa ambao ni kesho kutwa. Kwa walio tayari, nilikuwa naomba misaada ipitie katika akaunti namba 01J2027048800 ya CRDB na akaunti namba 010-00090488 ya Coastal Bank. Kwa wanaotumia mitandao ya simu wanaweza kutumia M-Pesa 0757 82 57 37, Tigo Pesa 0655.